Naam, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Na zaidi ya vijana 108 wa huduma ya vijana kwa taifa NYS wanaendelea kupata afueni baada ya kuhusika na purukushani pale transformer ilipolipuka kwenye chuo chao cha mafunzo mjini Gilgil. Mlipuko huo uliwafanya hao vijana kukimbia na kukanyagana wakidhani kwamba lilikuwa shambulizi la kigaidi. Ndivyo hali ilivyokuwa jana mjini Naivasha. Hivi ndivyo mambo yalivyotokea baada ya wao kufikishwa hospitali.
Hospitali ya Nakuru Level 5 unakumbana na baadhi ya zaidi ya vijana 108 wa huduma ya vijana kwa taifa NYS wanaouguza majeraha kutokana na masaibu yaliyowasibu baada ya kukanyagana walipokuwa wakitoroka kile kinachodaiwa kuwa mlipuko wa transformer, wakidhani kuwa ni shambulizi la ugaidi. Yakiwa maumivu ambayo yamesalia kuwakumbusha juhudi zao za kukwepa makali waliodhania kuwa ya ugaidi, kumbe sio.
We were pushed. So most of us tulikanyangwa na wengine. As wengine walikuwa wanakimbia, wengine waliumia. Nimeumia, nimekanyangwa mbavu.
Tunakuwa na Monday parade, tunakuwa na morning devotion. So tukaamka, tukafika, tukakuwa na mahubiri, tukakuwa na maombi. After maombi kuisha, afande akachukua program venye alikuwa anaongea akiambia vijana wanyamaze. All of a sudden wenye walikuwa nyuma wakaanza kukimbia wakikuja mbele, wakisikia wamesikia sauti ya mlipuko, so wakaanza kufinyilia wale wasichana walikuwa mbele, na ndio maana wasichana wengi waliweza, si wengi sana but waliweza kuumia, wenye walianguka chini wakakanyagwa, but they are in a stable condition, wanaendelea vizuri.
Wenzao wengine wamepokea matibabu katika hospitali ya kaunti ndogo ya Gilgil.
Piga, piga, piga hiyo picha.
Hatukuruhusiwa kuingia katika chuo chao cha mafunzo mjini Gilgil tangu shambulizi la ugaidi dhidi ya chuo kikuu cha Garissa Aprili mwaka uliopita. Wanafunzi wamekuwa wakihofia na kukisia kila mlipuko unaotokea karibu na vyuo vyao kuwa la shambulizi la ugaidi. Vincent Oduor, QTV.
Na ndivyo hali ilivyokuwa huko Gilgil kwenye chuo cha mafunzo ya vijana kwa idara ya huduma kwa taifa NYS hapo jana baada ya wao kupata hali ya dharura. Na ili kuweza kupata mtazamo wa kitaalamu kuhusiana na swala zima la dharura na pia hatua za kuchukua ili kuepusha shari zaidi na maafa na madhara, amejiunga nasi Fred Majiwa. Yeye ni afisa wa mawasiliano kutoka St John's Ambulance. Naam, Fred, karibu kwenye kipindi cha leo.
Asante.
Naelewa unafahamu kilichotokea Gilgil hapo jana.
Ndio.
Wewe kama mtaalamu, mkiona hali kama hii, kipi kitu cha kwanza kabisa mtu anapaswa kufanya? Ukiona kwa mfano hata kwenye jengo hili kumetokea hali ya dharura, pengine kumetokea sauti kama ya mlipuko, hamjui umetokea wapi ule mlipuko, kitu cha kwanza kufanya ni kipi?
Kwanza kama ni mlipuko, ni muhimu kujua kuwa pengine inaweza kuwa ni shambulizi la kigaidi, na kwa hivyo kukiwa na shambulizi la kigaidi, kitu cha kwanza ni kutafuta jinsi ambavyo unaweza ukatoroka.
Lakini utajuaje ni shambulizi la kigaidi? Umesikia mlipuko tu?
Si lazima ufahamu kuwa ni shambulizi la kigaidi, kwa sababu ikifika wakati ule utafahamu, pengine hautakuwa na nafasi ya kutoroka.
Ehe. Naam.
Kisha kitu cha pili unaweza kufanya ni kuwa unaweza ukajificha kama huwezi ukatoroka. Na mwisho ni kuwa unaweza kukabiliana na ule gaidi kama amekufikia kabla ya kutoroka. Lakini saa zile watu wanatoroka, kuna zile mbinu ambazo mtu anafaa kuangalia wakati anatoroka, kwa sababu kunaweza tokana na mkanyagano, watu wanaweza kanyagana kama vile ilishuhudiwa katika kituo cha NYS. Kwa hivyo saa zile unatoroka, si vizuri usimame. Ukiona wengine wanakimbia, hata we pia inafaa ukimbie na huo mwendo wao, kwa sababu ukisimama utakanyagwa. Na vile vile unapata kuwa pengine kuna umati na watu wamefinyana sana. Ikifika wakati kama huo, ni vizuri kukinga sehemu muhimu za mwili kama vile moyo, ukinge sehemu za kifua na sehemu ya kichwa, kwa sababu sehemu hizi ndio zinaweza kuumia zaidi.
Kama vipi?
Na kwa hivyo unaweza ukatumia mkono wako Uibebe juu ili ukinge sehemu ya kifua na kichwa.
Mhm.
Na ukipatikana kuwa umeanguka chini, wengine wanaweza kukukanyaga.
Kanyaga. Mhm.
Lakini kwa kawaida watu wengi watalala wakiangalia chini, lakini si vizuri mtu kulala akiangalia chini.
Aha, kwa hivyo bora zaidi kulala kivipi?
Inafaa
Kulala chali ama unalala kwa ubavu bavu?
kwa upande, ili hata ukikanyagwa, I mean, sehemu ya juu itazuia sehemu za kifua kama vile moyo.
Mhm. Mhm.
Kwa
Kuna msichana mmoja anasema yeye alikanyagwa kwenye mbavu.
mbavu unajua ni sehemu yote ya kifua kuna mbavu.
Mhm. Ya kifua. Mhm.
Lakini ukilala ukiangalia chini ama ukiangalia juu utaumia zaidi, lakini ukilala pande hautaumia sana.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri ulale hivyo, lakini kitu cha kuzuia zaidi ni kusukumwa kwenye kuta ama vizuizi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu ukifinywa hapo inamaanisha utaumia zaidi kuliko vile unaweza finywa na wenzenu.
Wenzako.
Yeah.
Mhm. Naam. Ni kawaida kwa mtu kuingia hofu maana hujui kumefanyika nini.
Ni hali ya kawaida.
Lakini sasa vipi wewe usiwe unapata kiwewe kiasi cha kwamba sasa unakuwa kama hayawani, unakuwa punguani, unafanya mambo ambayo hayaeleweki na wewe kisha unahatarisha maisha yako na wenzako?
Muhimu ni kupata mafundisho.
Mhm.
Unajua kama una mafundisho, hautakuwa na ule hofu ambao wengine wako nayo, kwa sababu unajua kitu ambacho ama mbinu ambayo unatumia kuepuka majanga kama hayo.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mafundisho ni muhimu sana, hasa kwa vituo vya umma, mahali kuna umati unaweza tokea na pia mkanyagano na hata dharura zingine zinaweza tokea.
Mhm. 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 Naam, tupate kusikiliza kauli kutoka idara ya kitengo ambacho kinahusika na masuala ya dharura kila yanapojiri, ni idara ya kitaifa, na hivi ndivyo wanavyosema inapotokea hali ya dharura.
Controlled exercise where there have been a medical command on standby, and then all hazard planning, whereby consideration has been done to ensure that there was all into place to ensure there's no panic. You understand, students jumping out of buildings, it indicates that there was no proper training, and some of them were not involved in the training and even the planning. That's why there are issues of threats of terrorism, which is real. Even if it were me, I could do the same. So it is important for the planners of that exercise and executors to take responsibility as to why it happens like that.
Naam, ndiyo kauli hiyo, nasisitiza mafunzo haya. Mafunzo hasa ni mafunzo gani? Mbona inaonekana kama watu hayajui?
Mafunzo ya kwanza ni mafunzo ya huduma ya kwanza, lakini pia kuna zile mafunzo ya majanga, ili watu wajue jinsi ambavyo wanaweza kukabiliana na vitendo vya kigaidi, moto inapotokea, na hata majanga mengine.
Mhm. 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 Mhm.
Na watu wakifundishwa, si kuachilia tu kwa kufundishwa tu, wanafaa kufanya mazoezi ili kuhakikisha kuwa wana matayarisho kamili.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo janga hizi zikitokea ama hizi dharura zikitokea, unapata kuwa watu wengi wanajua jinsi ambavyo wanaweza wakafanya, na pia wanaweza kusaidia wenzao ambao hawajui watafanya nini, kwa sababu unajua kukitokea dharura kama hizi, wengi huiga kile kitendo ambacho ameona mwenzake amekitenda.
Mhm. Naam. Mhm. Anafanya.
Na kama kuna watu wengi ambao wamefundishwa na wana ujuzi, basi chanzo cha watu kuumia zaidi ama maafa kutokea itakuwa imepungua.
Mhm. Mhm. Kwa bahati mbaya hali hizi zimetokea katika vyuo vikuu humu nchini katika muda ambao si kitambo. Katika mwaka uliopita chuo kikuu cha Strathmore kulitokea hali ya dharura kwa sababu kulikuwa na zoezi la usalama. Pia kwenye chuo kikuu cha Nairobi kulitokea hali ya dharura, maanake kulitokea kitu kama mlipuko na moto.
Ndio.
Sasa watu wakawa wanaruka kutoka ghorofa za juu na kwenda chini. Sasa kwenye taasisi kama hizi, maanake kunakuwa kuna watu wengi, masomo yale ya huduma ya kwanza, kitu cha kwanza wanafunzi wafundishwe ni nini kwenye huduma ya kwanza?
Katika vituo hivi vya umma, ikija kwa mafundisho ya huduma ya kwanza, wanafundisha jinsi ambavyo wanaweza kutibu jeraha ambazo zinatokea na majanga ama dharura kama haya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wanafundishwa jinsi ambavyo wanaweza hata kufufua wale ambao moyo wao imeacha kufanya Kufanya kazi, kutibu vidonda vidogo vidogo, wale ambao pengine wamekanyagwa hapa na pale, wale ambao wamejigonga, wanajua jinsi ambavyo wanaweza kuwatibu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ni muhimu kwa sababu mara nyingi unapata kuwa dharura ikitokea, usaidizi ya polisi ama ambulensi kama zetu huchukua muda kabla kuja. Kwa hivyo kiwango cha kwanza ya kujipanga dhidi ya majanga ama dharura ni mtu mwenyewe binafsi, ili uweze ukajisaidia mpaka pale ambapo utaweza kupata usaidizi zaidi.
Mhm. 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 Mhm.
Alafu kiwango cha pili ni vituo hivi vyenyewe wahakikishe kuwa wameweka vifaa vya kupambana na moto, wameweka mafundisho, wamefanya matayarisho, watu wamefanya drills ili kuhakikisha kuwa janga lenyewe likitokea hakuna jeraha nyingi ama watu kufa kutokana na majanga kama haya.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Na pia kuna kiwango kingine cha county na pia katika taifa lenyewe.
Mhm. Naam. Tulikuuliza swali mtazamaji, je, makurutu wa NYS huko Gilgil wangeepuka vipi msongamano ulipotokea mlipuko? Na Malaika Nyakundi Ombongi anasema wangengojea waone unatokea wapi. Hili ndio ile plan mbaya watu hawa wanayo, waweza kukimbia mahali pameharibika, upokee kifo, lazima uchunguze kwanza. Unasemaje Bwana Majiwa?
Mara nyingi watu hufikiria kuwa mbinu cha kwanza cha kukabiliana na magaidi ni kupigana na hao magaidi, lakini hiyo sio kweli.
Mhm. Naam.
Kupigana ama kukabiliana na magaidi ni mbinu cha mwisho.
Mhm.
Kama umejaribu kutoroka, umejaribu kujificha, umeshindwa.
Umeshindwa. Mhm.
Kwa hivyo mbinu ambacho umebaki nayo ni kukabiliana na gaidi, kwa sababu ana vifaa kukuliko, ana bunduki, ana vilipuzi na ujuzi wa kupigana.
Mhm. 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 Na ujuzi wa kupigana. Mhm.
Na pia ukiamua kupigana na hao magaidi, ni muhimu kuwa uhakikishe kuwa umetumia nguvu zako zote kukabiliana na gaidi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu wengi saa zingine wanauliza watakabiliana na aje na magaidi na hawana vifaa.
Naam.
Unaweza ukatumia vitu kama viti ambavyo umekalia, hata vitabu ambavyo wanatumia kusoma, ama chupa ya soda, kitu chochote, ili kuhakikisha kuwa pengine utapata watu wawili watatu wanaweza wakauawa, lakini hawawezi wakaua watu 100 kwa sababu kuna wale ambao watakabiliana nao na pengine watawashinda.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. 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 Tuje kwenye athari za kisaikolojia. Mtu akishapitia tukio kama hili kwamba mmeingia wasiwasi, ndio halikuwa shambulio la kigaidi, lakini lilikuwa shambulio la aina yake, kwa sababu ulihisi nafsi yako iko hatarini. Kwa hivyo wale walianguka walianguka, waliokanyagwa walikanyagwa, waliovunjika mbavu walivunjika, na akilini mtu anakuwa na wasiwasi, unakuwa ni mwoga. Unapaswa kupata ushauri wa aina gani baada ya tukio kama hili?
Ni muhimu kupata counseling baada ya tukio kama hizi, lakini cha kwanza kuna ile counseling unaweza fanya wewe na mwenzako mkiongea jinsi ambavyo tukio hilo lilikuwa, inakusaidia kuondoa ile hofu polepole, inakuacha.
Mhm. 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 Mhm.
Na cha pili ni kuona wataalamu ambao wanafanya kazi ya counseling.
Mhm.
Lakini utapata kuwa wengine wanapuuza, wanasema, wanaona sisi tuko sawa, sioni kama nina shida yoyote, shida nilikuwa nayo ni kifo na nimeepuka.
Mhm. Mhm.
Lakini unapata kuwa hizi hofu zinawaandama baadaye, unaona wanaanza kufanya vitendo zingine ambavyo inaweza ikashtua hata jamii.
Kama gani? Unaweza kumwona mtu ana tabia yake imebadilika, anafanya vitu kama gani?
Ama amejiondoa, haongei na mtu yeyote, ama anafanya tabia mengine, unapata vitu za ajabu ajabu tu.
Amepigwa na butwaa. Mhm.
Kwa hivyo ni muhimu kuwa baada ya tukio kama hizi mtu anapata counseling.
Mhm.
Lakini cha kwanza ni kuanza kuongea na wenzake ili kuondoa ile hofu polepole.
Mhm. Mhm.
Kuongea ni muhimu, hata akienda kufanyiwa counseling itakuwa ni kazi ya kuongea tu.
Mhm.
Yeye atakuwa anaongea na mtaalamu wa kufanya counseling, yeye ni kusikiza tu na kumarifu jinsi ambavyo anaweza kufanya ili asiwe na hofu zaidi.
Mhm.
Ndio.
Naam. Je, majumbani watu wafanyeje? Maanake hali ya dharura inaweza kutokea hata nyumbani, milipuko inaweza kutokea, hata mitungi ya gesi inaweza kulipuka, ukadhani ndio ni shambulio, kumbe ni mtungi wa gesi tu umelipuka.
Ndio.
Nyumbani ndio muhimu sana kuwa na mipango ya kukabiliana na majanga ama dharura, kwa sababu karibu kila mtu kwa muda mmoja ama jingine anapatikana kuwa ako nyumbani.
Nyumbani.
Lakini nyumbani ndio watu hupuuza mikakati za usalama kabisa. Kwanza kabisa ni mtu kukagua nyumba yake na kuangalia kukitokea moto naeza nikatoroka na sehemu gani. Unapata kuwa nyumba nyingi madirisha yamefungwa na chuma ya kuchomelea, hata hakuna jinsi ambavyo mtu anaweza akatoroka.
Akatoroka.
Na pia milango unapata zimetengezwa zikifunguka zikiingia ndani badala ya kufunguka zikienda nje. Hizi ni vitu muhimu ambazo zinafaa kupangwa na kwa hivyo saa zile mtu anatafuta nyumba ya kuishi, kitu cha kwanza ni kuangalia pale kwenye stairs ambazo anapitia ni pana ya kutosha mtu kutoroka kukitokea na dharura. Na saa zile anaingia kwenye nyumba, nyumba inafunguka ikitoka nje ama ikienda ndani. Ikienda ndani si vizuri.
Kwa hivyo mtu anapaswa sasa abadilishe milango ama itakuwaje? Maana nyumba nyingi aghalabu unakuta mlango unaingia ndani. Wa mbele kwanza, mlango wa mbele.
Ni vizuri mlango ufunguke ukitoka nje.
Ukitoka nje.
Ili hata ukikimbia itakuwa ni ile nguvu yako ya kukimbia itasukuma mlango ikifunguka.
Sasa kwa nini watu wakijenga nyumba milango inaingia ndani badala ya kutoka nje?
Unajua kuna wengine wanafikiria pengine wanaweza wakavamiwa na wezi na vitu kama hizo. Kwa hivyo inakuwa ni balancing kati ya majanga mbalimbali ambayo zinaweza zikatokea kule nyumbani. Na pia ukiangalia nyumbani, wingi wa dharura hutokea kule jikoni. Na huko ndio watu wanafaa kuhakikisha kuwa kuna vile vifaa vya kupambana na moto, na zinapatikana kwa hela kama 1,000 hivi umepata kifaa cha kupambana na moto. Na pia kuhakikisha kuwa wako makini sana pale ambapo wako jikoni. Unapata kuwa pengine nywele inaweza ikashika moto ama zile nguo ambazo zinapana sana, unaweza ukatembea na ikashika jiko na vitu kama hivyo. Alafu unapata pia kuna watoto pale nyumbani, kuhakikisha kuwa unawakanya dhidi ya kucheza na vitu ambazo zinaweza zikahatarisha maisha yao, kama kucheza na soketi za stima, vitu kama hivyo, ili tuhakikishe kuwa tumepunguza majanga.
Kucheza na moto. Umeme.
Lakini muhimu tena ni kupata mafundisho, ili yule mfanyikazi anaweza akasaidia mtoto kukitokea na dharura.
Naam.
Hata wewe kukitokea na dharura, kuna jinsi ambavyo mnaweza mkasaidiana kabla mpate usaidizi zaidi. Kwa sababu unapata kuwa jeraha kama hizi huongezeka wakati ambapo yule ambaye alikuwa karibu hakufanya chochote. Kwa hivyo ukipita hospitalini unapata kuwa unatumia hela nyingi kwa sababu kuna huduma ya kwanza haukufanya kule nyumbani.
Nyumbani hukuzuia madhara zaidi.
So kuzuia madhara haya, kwa sababu usipopata mafundisho, wengine wanasema kuwa mafundisho haya ni ghali, lakini unapata mafundisho haya sidhani kama yanapita 6,000, lakini ukienda kwa matibabu kule hospitalini utatumia hata zaidi ya 6,000.
Hela zile.
Kwa hivyo ni muhimu sana watu wapate mafundisho ili wakabiliane vizuri na dharura kule nyumbani.
Shukran sana. Ni Fred Majiwa. Fred Majiwa ni afisa wa mawasiliano kutoka St. John's Ambulance na ametupa maelezo muhimu kuhusiana na kujua elimu ya huduma ya kwanza hasa majumbani ili kuweza kuepusha dharura tangu mwanzo nyumbani. Wewe ukiwa pale unakuwa macho yako yamefunguka na uko chonjo zaidi kuhakikisha kwamba unazuia madhara zaidi inapotokea dharura, na ndipo unapofika kwenye taasisi yale yanayotokea pale kukitokea dharura, na wewe pia unakuwa uko chonjo na unajua jinsi ya kujisaidia, kumsaidia mwenzako. Ni hayo tu katika siku ya leo kwenye Ana kwa Ana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.